Tuanze na hiyo ya juu, zaeni. Unaposikia neno zaeni, maana yake nini? Kama unajua unaweza ukasema vizuri. Neno zaeni maana yake nini? Ni kuzaa watoto eh. Haleluya. Ni kuzaa katoto kama haka hapa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Neno zaeni lina maana zaidi ya hiyo. Haleluya. Maana nyingine ya ziada tukasome Yohana 15:5. Hii zaeni utaikuta pale Yohana 15:5. Hebu sikia pale. Tuone tafsiri nyingine tena ya neno zaeni. Kwa sababu tukitazama tu kifungu kimoja tu, viko vingi, lazima tuchambue vizuri tupate maana. Karibu sana. Aliyepata kwa haraka mwalimu tusomee.
Neno la Bwana linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Neno la Bwana linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Amen. Umesikia tafsiri nyingine neno zaidi eh? Sasa hapa Mwenyezi Mungu alipokuwa anasema zaeni, alikuwa anamaanisha nini sasa? Kipo kitu Mungu alichokuwa anamaanisha hapo. Yesu hapa anasema akae ndani yangu huyo huzaa sana. Huyo anayekaa ndani ya Yesu anazaa nini? Tena akasema mimi ni mzabibu na nyie,
Matawi.
akae ndani yangu huyo anazaa sana. Hebu twende tukaone kipengele kingine kinachozungumza sasa matunda anazaa nini? Kwani mti, umesikia anayekaa ndani yangu amejifananisha yeye na mti, alafu na yeye ni matawi. Sasa kama yeye ni mti alafu kuna matawi, maanake kama mti ukiwa kama mti una matunda ambayo wewe unazaa. Haleluya. Ndio maana nasema hapo anayekaa ndani yangu, ndani ya huo mti, na yeye mkiwa ni matawi, basi huzaa sana. Haleluya. Nikisema haleluya usipojibu maana yake akili yako inasafiri muda huu. Unasafiri sasa hivi huko mkoani kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hivi wako hapa lakini wanasafiri, wanaenda mbali, wanapanda gari. Wengine sasa hivi wanapika pale nyumbani, wengine sasa hivi wanakaanga chips, wengine sasa hivi wana Haleluya. Hebu jitahidi sana. Hebu jana tujifunza kitu tunachosema kuna mtu wa ndani na mtu wa ndani na mtu wa nje wanatakiwa wawe kitu. Haleluya. Hebu unganisha sasa hivi. Yule mtu wako wa ndani akae hapa na yule mtu wako wa nje yuko hapa muda huu. Haleluya. Matunda yapi? Wagalatia. Hapa tunachambua. Wewe umeshaandika eh? Haleluya. Mimi naweza nikafuta. Nani? Yohana tumeshaisoma. Tunakwenda sasa kusoma sasa Wagalatia ile sura ya 5. 5:22. Hebu sikia hapa. Sikia habari ya matunda yanayotajwa pale. Matunda sasa ambayo yametokana na ule mti Yesu aliposema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, akae ndani yangu huzaa sana. Huo mti na sisi ni matawi. Manake yale matawi si kuna, kwani katika matunda, katika mti matunda huwa yanakaa wapi? Jamani tujibu basi, hatujui hilo, hiyo ni Kiswahili naongea. Yanakaa kwenye nini? Yanakaa kwenye matawi ama sio? Ushakuona tunda linakaa kwenye jani? Linakaa kwenye tawi. Tawi maana yake ni kile kijiti ambacho kimeshika jani. Haleluya.
Sasa kwenye hilo tawi sasa hilo ndilo Bwana Yesu anazungumza hapa, panatokea matunda. Matunda ya namna gani? Haya, tusomee. Anasoma katika jina la Yesu. Msipojibu amen, hebu sema, hebu rudia tena. Anasoma katika jina la Yesu. Haya mama, twende.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha.
furaha,
Sikia vizuri, hebu twende taratibu, Twende kidogo msomaji. Hebu anza upya. Tunda la Roho
Lakini tunda la Roho ni upendo,
ni upendo.
furaha,
Sikia, furaha,
amani,
amani,
uvumilivu,
uvumilivu,
utu wema,
uvumilivu. 5, utu wema,
fadhili,
fadhili,
uaminifu.
uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu uzima wangu. Matunda yako mangapi? Wote tunatazama yako mangapi? Matunda yanayopatikana katika huo mti ni matunda yako 7. Hebu tuyasome wote kwa nguvu, tuyasome wote kwa nguvu.
Upendo,
Ndio sauti zetu wote kweli hizo jamani.
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ehe. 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 Haleluya.